Siku ya Ijumaa ya Novemba 20 mwaka 2015. Gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele ni Majaliwa ateuliwa waziri mkuu awamu ya tano, aidhinishwa na bunge kwa kishindo kusimamia falsafa ya hapa kazi tu. Kuna picha inayomuonyesha waziri mkuu mteule Kassim Majaliwa akitoka bungeni baada ya kuthibitishwa na wabunge kushika wadhifa huo. Ahidi na yeye kutumikia wote bila ubaguzi, asema ana kazi kubwa mbele yake. Tanzania Magufuli hadharani leo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 8. Gazeti la Jambo Leo, Majaliwa asema sikutegemea, amshukuru Rais Magufuli na wabunge, asema atawapa ushirikiano hali ya juu. Jina lake liliwekwa ndani ya bahasha tatu. Habari ukurasa wa 2. Dkt. Tulia achaguliwa kuwa naibu spika. Mbunge wa kuteuliwa Dkt. Tulia Ackson yeye amechaguliwa kuwa naibu spika bunge la 11. Spika wa bunge hilo Job Ndugai mtangaza hapo jana kushinda kiti hicho mara baada ya wabunge 351 kupiga kura za siri bungeni mjini Dodoma hiyo jana. Habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4. Wazimia baada ya nyumba 25 kuvunjwa Dar, yamo makanisa na nyumba ya mwanajeshi. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Mwili waliokaa ardhini kwa siku kadhaa waopolewa. Gazeti la Majira, uteuzi wa waziri mkuu Majaliwa aula bunge la mpitisha kwa kishindo kuapishwa leo. Dkt. Tulia Ackson ndiye naibu spika bunge. Kuna habari picha pia inaonyesha wabunge mbalimbali wakimpongeza waziri mkuu mteule Kassim Majaliwa. Gazeti la Mtanzania, waziri mkuu mpya ni Majaliwa. Kuna wasifu wake umeelezewa katika gazeti hili la Mtanzania na habari zaidi utazipata katika ukurasa wa 2 na 3 wa gazeti hili. Bomoa bomoa ya kumba makanisa nyumba 25 da. Gazeti la Uhuru, Majaliwa uteuzi wa waziri mkuu amtoa machozi, akiri hakuwa na taarifa aliona kupitia TV. Wabunge wamthibitisha kuapishwa leo. Staili ya Dkt. Magufuli yazua gumzo nchini. Magufuli kutoa mwelekeo mpya akihutubia bunge. Ruangwa nako shangwe tupu. Wasomi uteuzi umekidhi vigezo, wasema vya uadilifu. Katibu muhtasi wake alonga. Dkt. Tulia apishwa kuwa naibu spika wa bunge. Gazeti la Nipashe, Magufuli ukawa ni mshike mshike leo. Zipo kila dalili kutokea mtifuano baina ya wabunge na umoja wa katiba na kiti cha spika. Gazeti hili la Nipashe pia limeandika siri waziri mkuu Majaliwa hii hapa. Habari ipo katika ukurasa wa 12. Kuna habari picha inamuonyesha pia waziri mkuu mteule akiwa akipongezwa na mke wake Mary Majaliwa. Na sasa tuelekee habari za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa, Algeria yafumua kikosi Yanga, Simba yaichokoza Azam kwa Majwega, Blata Platini wagonga ukuta, Arsenal kuvunja benki kumnasa Aubameyang, Simba yatoa waziri mkuu. Gazeti la Nipashe, Majaliwa mwaga ahadi ya kuinua michezo nchini, Mkwasa sijiuzulu ng'o. Gazeti la Uhuru, michezo na burudani, Majaliwa ahidi makubwa, asema atavalia njuga michezo, serikali kuwatumia wasome UDSM. Karibu Majaliwa mwana michezo, kuipa kipaumbele michezo, wadau wafurahia wampongeza, hilo ni Mtanzania. Safari ya Miss Tanzania China ya Iva, Mkwasa arudi na kifurushi cha visingizio. Gazeti la Majira, Mkwasa waomba radhi wa Tanzania, elezea mbinu chafu walizofanyiwa na Algeria. Kili Stars waenda Ethiopia na matumaini kibao. Gazeti la Jambo Leo, Mkwasa asanteni waziri mkuu Majaliwa safi. Na nikimalizia gazeti la Habari Leo, michezo na burudani, Majaliwa ahidi raha, asema anaijua vyema michezo, ana leseni ya ukocha. Mkwasa abeba lawama zigo la saba.